Karibu Tuzo Online.
Ingilia taaluma ya benchi la ufundi kwa sababu wale watu wana CV zao, wana maprofile yao makubwa, ndio maana wako pale. Lakini na imani pengine labda Chama alipata injury, aliwasiliana na benchi la ufundi kuomba sabu, ndio maana akatolewa. Lakini kama ni ufundi wa mwalimu mpya, sio Mgunda. Mgunda hawezi kusubutu kumtoa Clatous Chota Chama kwenye mechi kama ile, hawezi kusubutu. Ila kama Chama alipata majeruhi ni sahihi, ila kama taaluma ya mwalimu mpya iliona kwamba Chama game ya leo imemshinda, mwalimu alifeli, tumwambie tu kwamba alifeli. Yeye ana taaluma yake, ana taaluma yake kaja nayo, lakini sisi wenyewe Simba tunajua kuna game zetu tumecheza, tuna wachezaji wetu na tuna Chama, tunajua jinsi gani anavyotokea matokeo. Kwamba sisi tunaamini kupitia Chama ni mchezaji mzuri, kupitia Chama anaweza kuamuru game muda wote, na kupitia Chama pia anaweza kuifanya game kuwa rahisi. Kwa hiyo mimi naamini kila mwana Simba ukimwona labda amepaniki, kwa nini Chama alitoka, lazima awe na wasiwasi, kwa sababu sisi tuko kwenye ligi afu sisi tupo group stage klabu bingwa, kwamba tunahitaji muunganiko wa timu mzuri. Tukisema timu mzuri kwamba tuna wachezaji wazuri, na tukisema tuna wachezaji wazuri tunamaanisha kwamba tuna Clatous Chota Chama, mchezaji bora wa mwezi leo kachukua tuzo pale. Ile tuzo ya kuonga wala kununua, kiwango bora alichokionyesha katika game alizocheza, msaada alioonyesha kwenye timu, leo kachukua tuzo. Kwa hiyo kama anakuja mtu anatuaminisha kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida tu, atatumia nguvu kubwa sana ili sisi tumuelewe. Na ndio maana sisi tumeshinda, lakini mechi ilikuwa ngumu. Mbeya City wamepata red card, lakini kama sisi ndio tumepewa red card. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba nadhani kama watanisikia hao waliokuwa katika benchi la ufundi akina Juma Mgunda, wamwambie mwalimu kwamba Chama ni mtu wa level nyingine katika soka la Tanzania. Wachezaji wenyewe wanamjua kwamba Chama nani, na ndio maana alivyotolewa wale Mbeya City walishukuru, wengine walipiga goti kumshukuru Mungu kwamba hata hao maplayer wanaocheza na Chama wanamuogopa kwamba Chama sio mchezaji wa kaliba ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo nimwambie kwamba sisi tumefurahi tumepata pointi 3, lakini tumwambie ili tuendelee kocha wetu kuwa naye kwa muda mrefu, bwana we mwamba wa Lusaka yule aishi naye vizuri.
Alivyotoka mliingia ubaridi.
Baridi lazima. Akiumia Chama uwanja lazima upoe. Umtoe tu kawaida, rafiki watu watakuelewa mzee. Kwamba kama alikuwa ameumia siwezi kuingilia katika swala hilo, najua ni majeraha anampata mchezaji saa yote muda wote. Kama ni ufundi wa mwalimu aliona kwamba kutokana kwa plan, game plan kwamba inamfaa Chama atoke, alifeli. Yaani Chama sio mchezaji wa kumshinda game kama ile. Chama kashaamuru game nyingi tu, na Chama huko alipofanya ndo kwanza kaanza na bado hajamaliza. Sio nini nakwenda kucheza katika group stage, tunaamini tuna Chama. Wote tuambia nini kuhusiana na Chama?
Kama mfumo wa mwalimu haumruhusu Chama kucheza na kwaje?
Sio huyu tu, mwalimu wote atakayekuja Simba kwa sasa hivi akisema mfumo wa Chama haufungamani naye, basi yeye ndo atakayemwacha Chama Simba. Mimi nakwambia kabisa, siongei kama unazi, na kama mtu atasema si mashabiki wa Simba, mashabiki maandazi, hatujui mpira, yeye mwache ajue. Lakini sisi tunajua sisi ndo mashabiki wa Simba, tunaipenda Simba yetu, kwamba kama mwalimu atakuja leo kwamba eti mimi sifungamani na Chama, sifungamani na Saido, utapita hivi asubuhi tu, afu tutamwacha Chama ndani ya Simba. Sasa tumempiga mtu goli 7 juzi hapo. Chama yupo, Saido yupo, afu nje kuna Mgunda. Kwa nini wewe uje utuambie leo Chama hafai? Hamna mwana Simba yote utakayemuelekeza kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida, mimi naweza nikamweka benchi, nikamuinua mchezaji yote. Utagombana na sisi. Siku utakuja kufungwa, ukifungwa na Chama sisi tutamlaumu Chama. Lakini ukifungwa Chama yuko nje, lawama zote utabeba wewe.
Kwa unamwona kama Kibu kama sio mchezaji wa Simba vile.
Simzungumzii Kibu, mimi namzungumzia Chama bro.
Si ndo aliyeingia?
Siwezi kumzungumzia kwa nini mwalimu alimuinua Kibu. Mimi nazungumzia kwamba Chama ni mchezaji bora kuliko yoyote unayemuona pale Simba. Nimemaliza, usinigombanishe na watu.
Kwema?
Eh bwana, 3-2 mmelipa kisasi na nyewe au?
Tumelipa kisasi. Hii kawaida.
Mbona kinyonge?
Kinyonge lazima, mwishoni tulikuwa tunaomba game iishe mzee. Yani game ilikuwa tight upande wetu. Yani kifupi kama wangeweza kutusukuma, walikuwa wanachomoa na wanaweza kutuongeza. Game ilikuwa yao. Sasa shida sijajua, ila mimi ninachokiona kitu kimoja, unapoleta mwalimu mpya, ulikuwa na mwalimu ambaye kama Kakaimu Juma Mgunda, wanasema Kakaimu, ukishatangaza kocha mpya, basi mwacheni kocha mpya. Ukishaweka watu wawili wenye leseni moja wote kama kocha wakuu, alafu ukamwambia kaa hapa, alafu wachezaji wa Kiafrika tunajua majungu yanakuwepo. Ile ilikuwa Mgunda lazima safari kama anarudi Tanga, bana asante umetuacha pazuri. Hiyo inawezekana, tusionane aibu, hii ni ajira unajua. Unapotaka kuharibu kazi kwa sababu ya urafiki haifai. Kama Simba tunataka tuendelee kuperform vizuri, tumwache mwalimu, tumpe nafasi, lazima Mgunda atoke.
Sababu ya Chama imeibua mijadala.
Yani sababu ya Chama imeibua mjadala kwa sababu Chama ni king, unajua. Simba pale ni engine ya timu. Wakati tunapopagawa tunategemea tulize pressure. Alipotoka nje watu wakachanganyikiwa. Lakini yule ni mwalimu pia ambaye yuko pale. Anajua labda Chama leo anipendezi, leo hayuko hivi. Mimi kwa upande wangu, kwa mimi, kwa sababu mimi sio mwalimu, Mimi nilikuwa nimeona aliyetepeta sana alikuwa Shomari, alikuwa pia na Mzamiru, alikuwa ndo ambao kidogo wamelegalega. Lakini mwalimu anajua na kweli kamtia Sako, Sako kafunga goli. Sako ni mtu ambaye anakupa matokeo dakika yote. Sababu alikuwa na shida. Shida Mgunda lazima achomoke, baba afanye kazi yake mzungu.
Kwa hiyo nataka kuniambia mzungu anapangiwa
Sio tu kupangiwa, uhuru. Unaambiwa jamaa alikuwa timu inacheza hivi. Wewe unaambiwa sasa, kwa mfano sasa hivi wewe kazi yako unaambiwa anakuja mtu mpya, anaambiwa bwana mwenzako alikuwa kweli anajua kufanya kazi yake. Ushaelewa? Kwa hiyo kitu kizuri lazima mtu apewe nafasi. Yaani Mgunda lazima aachie nafasi watu waendelee na kazi. Alipofikia sio pabaya, Mgunda katuacha pazuri. Kama wenyewe wamejadili wakaona Mgunda hapa alipoishia ni sawa, kwa sababu tulimwazima wanavodai. Aachiwe kazi mzungu aendelee na mambo yake.
Kwa jinsi ambavyo umeona performance ya Simba leo hii, kitazama taswira ya ubingwa baada ya ushindi nao wananchi wa goli moja.
Yaani kifupi mimi sasa hivi siwezi kucomment lolote kwa sababu watu wametua na kuingia uwanjani pia. Hatuwezi kuwalaumu kwamba nini, mimi sijajua labda ni uchovu ama kuna kitu gani. Lakini point yangu ya msingi, Mgunda bye bye, mzungu aendelee na issue yake. Ukivunja benchi, ukimtoa mwalimu, acha mwalimu mwingine aje na vitu vyake. Haiwezekani tena kuona Mgunda akasimama, wewe piga vichwa, wewe toa pasi. Unawavuruga wachezaji. Ndio tulichocheza leo, mpira wa mchangani. Hatujacheza mpira mzuri kabisa. Kifupi, kama tutaendelea hivi, mwalimu Mgunda hajaondoka, haya mambo yataendelea. Wachezaji wa Afrika wana majungu, wana urafiki, wana undugu. Hivyo hivyo, yani iko hivyo.
Unataka kuniambia kwa pila hili, tuseme pila hili ambalo limechezwa kocha alikuwa anasimamia nani? Maana umesema wote wanafanana.
Ili mchanganyiko, mseto hapa.
Umecheza mseto.
Kuna watu wa Mgunda, bwana pigeni vichwa, wewe mbona uruki? Alafu mzungu, ndio maana mzungu nani Sako alivyofunga goli alikuja kwa mashabiki kuja kutuonyesha kwamba mimi nafanya sababu mimi mwalimu, kwamba alishajua washabiki washamkataa. Lakini yeye akaona, akaonyesha kabisa kwamba hii sababu mimi naifanya kwa akili yangu. Nyie mnataka tu ule ushabiki, Chama anachezesha timu, lakini Sako anaweza kuamua. Ushaelewa? Mimi kwa sasa hivi mpaka sasa hivi bado sijajua. Ila point yangu ya msingi, Mgunda lazima bye bye.
Sasa unataka Robertinho aletewe nani? Matola au?
Mwalimu wa msaidizi yeye anao. Yaani hii ujanja ujanja kwamba mwalimu anakuja anaambiwa huyu ndo msaidizi wako, uongo. Hiyo hamna. Tunajua huyu kiongozi ana mtu wake wa pembeni. Mwalimu anakuja anaambia huyu hapa Mzigua, anaenda naye sawa, wataweza mzungu na Mzigua? Haya.
Haviendani.
Mgunda Mzigua, ukasinya mbuli ziano huyu mzungu, chite. Acha.
Haviwezi.
Haiwezi kwenda sawa.
Kwa hiyo unashauri
Mzigua na mzungu vitu viwili tofauti. Wazigua mimi wajomba zangu wana shughuli zao. Mgunda inawezekana lazima aende nyumbani, timu ina perform. Mzungu hapo utampeleka wapi? Kibaigwa? Hamna, lazima Mgunda aondoke, mzungu aendelee na mashetani ya kwao.
Bana, shukrani.
Haina shida bwana.